Mpendwa mtazamaji, ninachukua nafasi hii kukukaribisha katika chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, chaneli inayohusu ushuhuda wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, unaohusu ufalme wa Mungu kuanzia hapa duniani katika mioyo yetu na katika maisha yetu ya kila siku kama maandiko yanavyosema. Somo letu la leo linatoka Luka Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 6 hadi wa 9. Ninakukaribisha kusikiliza ninaposoma. Akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu. Akaenda akitafuta matunda yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Uukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uuache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo uukate. Mpendwa mtazamaji, sehemu hii inahusu mfano wa mtini usiozaa. Yesu alikuwa akifundisha juu ya subira ya Mungu ambayo anaifanya kwa ajili ya kila mwanadamu ili apate kuokolewa. Alitoa mfano huu ambao mtu mwenye shamba alitaka matunda katika mtini wake, lakini hakuweza kupata. Na somo kubwa ambalo Yesu anatufundisha hapa ni juu ya uvumilivu na rehema za Mungu, akiwapa watu muda wa kutubu na kubadilika. Mungu anataka tutubu, anataka tumpe Yesu maisha yetu. Mada kubwa hapa ni subira ya Mungu kwa ajili ya toba na kwa ajili ya matunda ya kiroho. Tunaona hapa mwenye shamba analalamika kuwa mtini hauna matunda kwa miaka mitatu, lakini mtunzaji anapendekeza kwamba apewe muda zaidi ili aupalilie, autilie mbolea, ili yamkini unaweza ukazaa. Na hapa tunaona uvumilivu wa Mungu kwamba tunapoendelea kuishi na kufanikiwa katika mambo mbalimbali, Mungu anatoa nafasi kwa ajili yetu ili tusije tukapotea. Anataka tuweze kutubu. Kwa ujumbe wa msingi hapa ni kwamba Mungu ni mwenye subira, lakini subira yake ina kikomo, ina mipaka. Kuna wakati ambapo subira yake itakuwa imekwisha, na hii hutofautiana kwa kila mtu, kwa sababu kila mtu ni mtini ambao umepandwa kwa wakati wake na kwa majira yake. Kwa hiyo tunapolisikia neno la Mungu, ndipo wakati ambapo Mungu anatuita ili tutubu, tumpe maisha yake yetu aweze kutubadilisha. Kwa funzo kubwa hapa ni kwamba tunapaswa kutumia kila fursa ya maisha kwa ajili ya kutubu na kufanya kazi yenye kumtukuza Mungu katika maisha yetu, ambayo ina maana kwamba kama mtu umetubu na kuzaliwa mara pili, Yesu anataka ukue kwa kukaa katika neno la Mungu, ambapo ina maana ni kusoma Biblia, kutafakari maneno ya Mungu na kulitumia neno la Mungu katika maisha ya kila siku, ikiwa ni pamoja na kumwomba Mungu. Hayo ina maana yanaleta matunda, kwamba mti upo na unazaa matunda. Kwa hiyo kwa mtu ambaye umempa Yesu maisha yako, Yesu anakutarajia uweze kukua, usidumae bali uzae matunda. Ikiwa hakuna toba na ukuaji wa kiroho, hukumu inakuja. Kwa hiyo mwito wa Yesu Kristo katika fundisho hili ni kwamba tuzae, ni kwamba tubadilike, ni kwamba tuchukue maamuzi ya kuweza kuwa watu wanaozaa, watu wanaomfuata Mungu, watu waliomgeukia Mungu. Mpendwa mtazamaji, ninapenda kukualika wakati huu, kama hujawahi kumpa Yesu maisha yako, basi huu ni wakati mzuri wa kumwambia Yesu, ninakuita uingie, ninakukaribisha uingie katika maisha yangu, unifanye kuwa kiumbe kipya, unifanye nizaliwe mara ya pili, ili nikufuate wewe na kukutumikia wewe. Na kama endapo mpendwa mtazamaji, wewe umempa Yesu maisha yako, amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi unachohitaji ni kuhakikisha kwamba unaendelea kuzaa ili kwamba matunda yapatikane katika maisha yako. Na matunda hapo maanake tunda la Roho, maisha ya uchaji, maisha yenye kumtukuza Mungu. Mtukuze Mungu kwa maisha yako, kwa matendo yako, kwa kauli yako, kwa mwenendo wako na kwa yote uyatendayo. Mzalie matunda Bwana. Hicho ndicho ambacho Bwana kinampendeza katika maisha yako. Bwana ametuita kwa makusudi na ametuita ili tuweze kuwa watu ambao tunadumu kukua katika kumtumikia yeye na katika kuishi maisha yanayompendeza. Nitakwenda kuleta maombi haya mpendwa mtazamaji, tunapomaliza, ili kwamba uweze kutengeneza maisha yako pamoja na Mungu wako. Utanifuatisha katika sala hii. Baba uliye mbinguni, asante kwa rehema zako na kwa uvumilivu wako. E Bwana, ninaomba upate kunisaidia ili Bwana maisha yangu yapate kuwa na matunda, ili nipate kukuzalia wewe matunda yanayokutukuza wewe, maisha yanayokutukuza wewe. Bwana, ninajitoa kwako, ninapokuomba unitakase, unisafishe. Neno lako Bwana likatende kazi katika moyo wangu. Ninayatoa maisha yangu kwako Bwana, ili wewe upate kutawala. Asante kwa kuwa umenipenda, asante kwa kuwa umenivumilia, asante kwa kuwa umenipa nafasi zaidi. Nami Bwana naichukua nafasi hii nikikushukuru kwa upendo wako na huruma zako. Nitakase Bwana na kunifanya kuwa kiumbe kipya kuanzia sasa na kuendelea. Asante kwa kunikubali katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi. Amen.